Wataitwa wanani? Wana wa Mungu. Ni kusema nini? Kama hauna uwezo wa kutafuta salama na kuifuata, haujakuwa mwana wa Mungu. Lazima Mungu atulete mkiwango cha kutafuta salama na kuifuata. Amen. Alafu Yesu yeye mwenyewe si yeye njoo alisema tu juu ya salama. Kuna pia mwanaume mwingine ambaye alikuwa mwanaume wa ajabu, alisema nini? Kama ikiwezekana kwa upande wenu muwe na salama pamoja na watu wote. Mtu yule wanamuita Paulo katika kitabu kile cha Waroma sura ya 12 mstari wa 18. Ukisoma yule yule Paulo, Biblia inasema ya kwamba Paulo akasema fuateni salama na watu wote na utakaso, pasipo huu hapana mtu atakayemuona Mungu. Hakuna. Na mahali ambapo tumesoma Daudi yeye mwenyewe anasema nini kwenye shairi ili la 14? Anasema uache mabaya ukatende mema, tafuta salama na kuifuata. Amen. Kitu gani ambacho lazima tunaitwa kujifunza mahali hapa? Kama ungali unafika katika eneo fulani na watu wanajikutana hawana salama, lazima utengeneze. Haleluya. Kama uko baba, unapotoka mahali hapo unafika nyumbani, watoto wote wanaingia ndani ya viti, lazima utengeneze. Kama mama yangu wewe ambaye uko mahali hapa, inafikaka wakati saa unakuja, mume anabaki kwenye kazi muda mrefu, sababu anajiuliza sasa nitafika nini itatokea, anajifarisha, anabakia ku hotel, anakuwa wa kwenda mavoyage, sababu hakuna salama. Lazima utengeneze. Usipotafuta salama na kuifuata, uelewe ya kwamba kuna shida. Napenda mtu mmoja ambaye ni mwenye hekima katika kitabu hiki cha Agano la Kale, kitabu cha Mezali, Biblia inatuambia.